Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Natumai basi wiki yako imeanza vema. Twamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka za mvua. Ni Mungu mwema. Asubuhi njema hii, hakika Mungu ni mwema katika hali zote. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekuwa mwema na amezidi kuwa mwema kwetu sote kila kuchao. Naam, niruhusu basi kwa leo tuingie moja kwa moja katika andiko letu la leo, na hapo tuendeleza pale tuliachia hapo jana, tukisemezana of course katika kitabu hiki cha Luka sura yake ya 8. Tuliweza kusemezana jana katika kitabu mstari wake wa 22 na 23. Tulisoma pale mpendwa msikilizaji, na tukaweza kujifunza mengi hapo jana. Tukapata kutambua kwamba katika verse 22 and verse 23 kuna mengi ambayo tuliweza kujifunza pale. Ni kwamba wakati ambapo watu fika mahali, wakati uko na Yesu, wakati ambapo umeokoka, wakati ambapo unampenda Kristo, unafika wakati unaona kana kwamba wakati you know, it is an assumption. Let me put it this way. Kwamba it is an assumption kwamba kwa sababu nimeokoka, kwa sababu nampenda Kristo, kwa sababu nimejitolea kwa kazi ya Mungu, kwa sababu ni Mungu aliyeniita. Kwa hivyo naposikia kwamba ni Mungu aliyeniita, na assume kwamba kwa sababu ni Mungu aliyeniita, sifai kupitia changamoto, sifai kupitia majaribu, sifai kupitia mambo fulani. Lakini nahisi kuambia kwamba despite the fact that ni Mungu aliyekuita, licha ya kwamba ni Mungu aliyekuita, wakati mwingine utapitia changamoto. Naam, tulipata kutambua kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wameambiwa na Yesu twende ng'ambo ile. Si mawazo yao, ni Yesu aliyewaambia twende ng'ambo ile. Alafu akienda kule wako na Yesu kwenye chombo, lakini walipofika katikati kukatokea mawimbi, mashua yao ikaanza, boti yao ikaanza kuingiwa na maji, na mwishowe wakawa katika hatari. They were in jeopardy, na wakawa wanaogopa sana. Lakini ikawa basi Yesu of course akaamshwa na akawasaidia. Na nikawa naangalia pale ni kwamba yani mwito huo ni wa Yesu, amekupa, ni Mungu amekuelekeza. Namba 2, uko na Yesu mwenyewe, lakini unapitia changamoto. Nikwambie, Yesu mwenyewe akasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipe moyo, maana kama vile alivyoshinda nasi tutashinda pia. Anyway, niruhusu pate kuendeleza pale zaidi pale tulifikia hapo jana. Kwa hivyo kwa yule ambaye hakuwa pamoja nasi jana, utaniruhusu nikujuze kwamba enda pale kwenye mtandao wetu hapa chini ya video hii. Number 1, kama uko hapo unatizama, chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, niweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Na kwa yeyote yule ambaye angependa kupata ujumbe wa jana, ukiclick pale enda home katika ujumbe huu, tafuta Victor Mandala Himizo hapa tu, Victor Mandala Himizo, alafu enda tafuta ujumbe ambao tuliweka hapo jana. Ukitafuta kwenye YouTube channel ya Victor Mandala unapata pale moja kwa moja ujumbe wa hapo jana, na itakuwa vema zaidi. Na usiachwe nyuma tunapozidi pale kwa pamoja. Naam. Niruhusu tupate kuendeleza zaidi pale katika kifungu hiki. Naam, tuweze kusoma pale. Kwa hivyo number 1, make sure umesubscribe. Click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell iko pale chini, copy the link and share, niweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Na vile vile pia waweza semezana nami kwa yule ambaye ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo. Nambari yetu ya simu ni 0722 24 39 49. Nako karibu na uwanja wa ndege, kwa hivyo usitie shaka. Naam, nambari yetu ya simu unaweza kupata pale kupitia ni 0722 24 39 49. Kwa hiyo basi waweza semezana nami pale, labda kama una swali, unahitaji la maombi, ungependa tusemezane kwa pamoja, au pia ungependa kusupport ministry hii, ungependa basi tuendeleze huduma hii, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo 0722 24 39 49. Kwa Waswahili ni 0722 24 39 49. Kwa sababu basi ningependa moja kwa moja kwa ajili ya muda wetu tuweze kuingia katika neno la leo na tuendeleza pale tuliachia jana. Na jana tulisoma verse 22 and verse 23. Na kwa leo ningependa tuendeleze kidogo from verse 22 tusonge mpaka verse 25. Tuongeze mistari miwili zaidi, na kuna kitu ambacho ningependa tujifunze pale. Naam. Kitabu cha Luka, kwa yule ambaye anajiunga nasi, Luke chapter 8 from verse 22 to verse 25. Biblia inasema hivi: ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Yani yeye ndiye aliwaambia. Nani? Yesu. Mstari 23, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Mstari wake wa 24, wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia.
Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Mstari 25, akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Naam, ukisoma neno wakamaka, karibu nifikirie ni kumaka ile ya Kikuyu. Unamaka. Kwani inakuwa Kikuyu ama Kiswahili kumaka? Naam, anyway, wacha tusiende kule. Lakini napoangalia pale, napata wakati ambapo wamefika mahali hawa wanafunzi wa Yesu wamefika katika tatizo ambalo walikumbana nalo, tulijifunza hapo jana. Lakini wakafika mahali wakaanza kulia, wakajua hapa hapa tunaangamia, wakamaka, wakashtuka, wakaenda wakamlilia Yesu, maana Yesu alikuwa amelala. Na alipoamka akakemea mara moja, na upepo na hali hiyo ikatulia, ikawa shwari tena. Na anauliza swali moja katika mstari wa 25, imani yenu iko wapi? Na nikawa basi nahisi tu asubuhi ya leo kumuuliza mtu, imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Naam, na napouliza hivi, na tafakari nikijiuliza, unajua mbona tuauliza hapa imani yako iko wapi? Ni kwa sababu kinachofanya wengi wafike mahali wanaomba lakini hawapati majibu ni kwa sababu hawana imani kwa hicho kitu kwamba kitatendeka. Maana hata baada ya Yesu mwenyewe kukitenda, wanauliza ni wa aina gani huyu mpaka maji na mawimbi anamtii? Wanajiuliza kisa na maana. Naangalia pale ni kwamba hata wenyewe hawakuwa wanaamini inaweza tendeka. Wengi wetu tumekosa kufika katika level ambazo yafaa tufike. Mungu amekosa kutuinua mpaka level ambayo tunatamani kuwa. Kisa na maana ni kwa sababu wengi wetu kwa mahala ambapo tuna mashaka. Tumefika mahala ambapo hatuna imani kwamba inaweza ikatendeka. Ndio tunaona tunasema huenda, lakini hatuna imani. Kuna vitu ambavyo waenda pale wanasema kwamba unaamini, lakini cha ukweli ni kwamba hauna imani na hicho kitu. Mungu atusaidie, kwa sababu wengi wetu tumekosa kujibiwa maombi yetu. Tumeomba kwa ajili ya kitu fulani, lakini tukiomba tuna mawazo kuwili kuwili. Na unajua maandiko yanasema vipi? Yeyote anayetia jembe kulima na angalia nyuma hafai kwa ufalme, hafai. Kwa hivyo si wengi wetu ni watu ambao twaweka jembe twalima, lakini tuangalie nyuma, twafika mahali. Unajua kwa watu ambao ni waoga wa heights, ukifika mahali unapanda kwa height refu, unapanda kwa gorofa, unapanda wapi, alafu utizame chini kule unakotoka, kuna uwezekano either utaanguka ama hutaendelea mbele, utakwama hapo, utaanza kutetemeka miguu na kila kitu kinatetemeka. Kisa na maana ni kwa sababu ya uoga. Unatazama kule nyuma unakotoka, na hapo ndipo wengi twakosea. Twafika mahala ambapo twatazama nyuma, twafika mahala ambapo twakosa imani, twafika mahala ambapo unaombea kitu lakini unasema what if kikikosa kufanyika? Yani unakosa kuwa na imani. Ndipo sasa Yesu akauliza, imani yenu iko wapi? Kwa sababu wengi wetu tuko pale ambapo tuamini, tunasema tuamini vitu fulani vitatendeka, lakini tunaamini kinusunusu tu. Tunaamini tukasema in case isifanyike, tuko na plan Bs. Unafika mahali unaamini, unaoa, unaolewa, lakini unasema in case ndoa ifail, kwa sababu hauamini kabisa. Hapo ndipo wengi tulivyo, hatuamini kabisa. Unafika mahali, yani ni kama unajua, ni kama tuko kuwili kuwili. Unafika mahali unasema what if nitafutwa kazi? Yani unafika mahali huna imani kwamba unaweza ukakaa kazini mpaka wakati utataka kutoka mwenyewe. Na Mungu atusaidie kwamba unakaa katika hiyo kazi ambayo upo. Yeyote ambaye anajaribu kufuta, hata kufuta, utakaa pale mpaka wakati mwenyewe utahisi wahitaji kutoka. Semi kwamba ukwamilie kwa kazi, hapana. Kile ambacho nasema ni pale ni kwamba utakaa pale mpaka wakati wako utakapofika. Unahisi kwamba Mungu anakuitia jambo lingine, Mungu anakuelekeza katika majukumu mengine, hapo ndipo utakapoondoka. Hakuna yeyote atakayekuondoa pale. No one can tunya you. No one, hakuna. Maana no weapon fashioned against us shall prosper in Jesus name. Popote pale ulipo, wacha tumwamini Mungu kikamilifu. Tujue kwamba ndiye mwanzo na tena mwisho. Wakati unapokazana na mambo mengi, ni ombi langu kwamba Bwana aweze kutusaidia. Mbona wengi tumekosa kupata vitu? Twaomba kama wale wengine, twafunga na kuomba kama wale wengine, twachukua hatua kama wale wengine, lakini hatupati majibu. Kwa nini? Kwa nini hatupati majibu? Ni kwa sababu tumekosa kuweka imani yetu kwake Mungu. Tumekosa kujua kwamba yeye ndio fedha na dhahabu vyote ni vyake. Tumekosa kutambua kwamba mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu ni yeye. Kwa hivyo tutafika mahali tuko kuwili kuwili, tuna mashaka mashaka ndani mwetu. Mungu anisaidie kwamba ninapoombea mtu apone, nisiwe na mashaka ndani mwangu. Ninapoamini Mungu kwa ajili ya muujiza fulani, nisiwe na mashaka ndani yangu, bali nimwamini Mungu nikijua kwamba anaenda kutenda. Ni Mungu mwaminifu. Nikiangalia katika kitabu hiki, Yesu anawauliza imani yenu iko wapi? Ni kwa sababu wengi wetu tunakosa kupata majibu kwa sababu Imani yetu iko kwa vitu vingine. Ushaiona imani ambayo haipo kwa Mungu, iko kwa mali. Imani yetu haiko kwa Mungu, iko kwa vitu, iko kwa labda kwa anko atakusaidia, auntie atakusaidia, iko kwa baba atakusaidia, iko kwa yule ambaye ni godfather atakusaidia. Imani yetu twaweka kwa vitu, twaweka kwa fedha zetu, twaweka kwa kazi zetu, twaweka kwa promotion, twaweka kwa wadhifa fulani. Lakini acha nikwambie, wacha tuweke imani yetu kwake Mungu, tukijua kwamba liwe liwalo anatendea. Yeye ni Mungu mwaminifu, muweza wa yote. Kwa hivyo sijui nazungumzia nani asubuhi ya leo, lakini nahisi kuambia kwamba usiweke imani kwa vitu. Yesu akauliza, imani yako iko wapi? Imani yenu iko wapi? Kumaanisha kwamba wakati mwingi twakosea na twakosa kupata majibu yetu kwa sababu twaweka imani kwa vitu. Na anasema mimi nikiwa na gari langu, safari zote mimi nitaenda nitafika. Unaweka imani yako kwa gari, gari ambalo linaweza likaharibika. Wacha tuweke imani yetu kwake Mungu, tukijua kwamba regardless of the car that we use, kwa sababu ni Mungu ambaye ako na sisi, tutafika. Sisemi kwamba uende unachukua gari mbaya, gari ambalo haijafanyiwa service. Sisemi ukuwe careless. Kile ambacho nasema ni kwamba tuweke imani yetu kwake Mungu, sio kwa vitu. Useme mimi nikiwa na driver fulani mimi najua niko safe. Si mambo na driver. Tumwamini Mungu. Imani yetu iko wapi? Imani yetu iko kwa Mungu. Driver anaweza kuwa mzuri sana. Kuna watu ambao ni waendeshaji magari mazuri sana, wazuri sana, lakini walifika mahali kwa njia wakagongwa na wengine. Kwa hivyo si dereva mzuri, bali dereva wa kweli, basi wacha baki ni Mungu. Tuweke imani yetu kwake Mungu. Anauliza pale, imani yenu mmeweka wapi? Wacha tuweke imani yetu kwake Mungu na mambo yatakuwa shwari. Kwa nini wengi wanakosa kupata majibu ya maombi yao? Kwa nini wengi wanakosa kupata majibu ya kila matamanio ya mioyo yao? Kwa sababu imani yao. Yesu anauliza, imani yako iko wapi? Ni kwa sababu imani yako umeweka kwa vitu vingine pasipo yeye. Wacha tumwamini tu yeye na atatenda wema. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, na nakutakia kila laheri unapozidi kutenda na kumwamini Mungu kwa kila jambo. Usiondoke hapa kabla usubscribe, na kabla pale, iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tutiane moyo zaidi, nambari yangu ya simu unaweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Unaweza nipata kwa nambari hiyo, tuombe kwa pamoja, au vile vile pia ungependa pale kutuma sadaka yako kusupport ministry hii, karibu tena zaidi. Labda unataka kutuma tithe yako, sadaka yako ya shukurani, kumwabudu Mungu na matoleo yako, nambari ndio hiyo ya kutumia 0722 24 39 49, 0722 243949. Mungu akutende wema, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe, nitakuwa vema zaidi. God bless you, I love you all. Subscribe. Na katika yote, imani yako iko wapi? Je, ni kwa vitu? Huenda ndio sababu majibu hujapata, lakini tukiweka imani yetu kwake Mungu, basi mambo yatakuwa shwari. VMM, subscribe and bye bye.